Mara kwa mara umesikia sana kuhusu kitu kinachoitwa asylum na hujui ni kitu gani hicho, na hata kama unajua huelewi ni namna gani unaweza ukabenefit na asylum. Asylum ni hadhi ya kimataifa inayomruhusu mtu kubaki au kuomba kubaki au kuomba hifadhi katika nchi yoyote duniani endapo huyu mtu atathibitisha pasipo shaka kwamba maisha yake yako hatarini katika nchi yake aliyozaliwa au katika nchi anayoishi. Kwa asylum ni hifadhi ya kimataifa ya kuomba makazi kulingana na tishio lolote la kiusalama ambalo liko kwenye maisha yako. Leo nitakwenda kuzungumza juu ya kitu kinaitwa asylum, namna gani unaweza ukabenefit na kitu gani unaweza ukafanya ili uweze kufanikisha. Kumbuka kwamba mimi ninachojaribu kufanya ni kukufunulia au kukusanulia njia tofauti tofauti zilizopo duniani ambazo unaweza ukazitumia kwa namna moja ama nyingine ukabaki kihalali kwenye nchi yoyote ulionayo. Naomba ukumbuke kwamba asylum sio sheria ya Marekani, lakini ni sheria ya kimataifa ambayo inaweza kutumika katika nchi yoyote ambayo upo. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Kama bado hujasubscribe na kulike na kucomment, utakuwa hautendi haki kwenye channel kama hii ambayo tunasanua, tunaongea vitu vingi, tunaenda deep out, in and out ku make sure kwamba wewe kama msafiri mwenye ndoto, wewe kama mtu ambaye una vision za kimataifa kwa namna moja ama nyingine uweze kunufaika. Ninaomba sana unipe support yako ya kucomment, ya kulike, ya kusubscribe, ya kushare ili tuweze kugrow hii family together. Yani tufanye kwamba wewe na mimi tuko kwenye business ya kumake sure taarifa hizi zinaenda sana. Nini kinatokea unapo like na comment? Kwamba system ya YouTube inasababisha hizi video zionekane na watu wengi. Nani anajua kwamba pengine kuna mtu sasa tunapoongea anahitaji sana kujua taarifa kama hizi. Kule TikTok tunapatikana kama ArrivalTV, Instagram ArrivalTV, Twitter Arrival.tv, na usisahau kwamba sisi tuna kampuni inaitwa Shoshana Africa Welcome Home ambayo tunashughulika na masuala mazima ya safari za kimataifa kwa maana ya kuandaa safari popote pale unapotaka kwenda, lakini pia kwa maana ya masuala ya utalii, kama unataka kusafiri kiutalii, kutembea, sisi tutakupeleka kwenye mbuga za Tanzania popote pale unapotaka. Moja kwa moja bila kupoteza muda, video ya leo inazungumza kuhusu hadhi inayoitwa asylum au status inayoitwa asylum. Kwanza kabisa neno asylum ni nini? Ni neno lenye maana ya hifadhi, yani kuomba hifadhi. Na hii unaweza kuitumia vipi? Jambo la kwanza, hii unaweza kuitumia kwa mfano katika nchi ya Marekani pale ambapo tayari umefika kwenye nchi ya Marekani au umeishi kwenye nchi ya Marekani, umeingia kwenye nchi ya Marekani aidha kupitia visa yoyote ambayo imekutoa kwenye taifa lako. Ingawaje neno asylum au sheria ya asylum ni sheria ya Umoja wa Mataifa ambayo ilipatikana mara tu baada ya vita vya pili vya dunia. Kwa hivyo sheria hii ilitungwa makusudi ili kuweza kuwapa hifadhi watu ambao wanakimbia nchi zao kulingana na matishio mbalimbali, aidha ya kivita, ya kisiasa, ya kidini, lakini conflict aina zozote ambazo zinatokea. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu ambaye anaomba hii asylum na mtu ambaye yuko kwenye movement ya ukimbizi. Nataka uelewe vitu vifuatavyo. Kama uko kwenye nchi ya Marekani sasa hivi au taifa lolote, kwa sababu hii ni in general for all nations in the world, ina maana ni sheria ya kimataifa, sio sheria ya Marekani, sheria ya kimataifa. Mambo kadhaa ya kuzingatia. Anayeomba asylum katika nchi fulani, sio kwamba ukiomba lazima upewe. Kuna process za kuzingatia ili uweze kupewa. Process ya kwanza ni kwamba lazima uweze kudhibitisha kwamba kinachokuondoa au kinachokupa hofu ya kurudi kwenye nchi yako unaweza kukiprove beyond doubt kwa wale ambao wanakufanyia usaili ili kuweza kuelewa. Hii inamaanisha nini? Kuna watu wengi ambao wanatumia hizi fursa za kimataifa Niseme vizuri au vibaya, kwa sababu kutumia vizuri manake ni kwamba lengo lako ni lipi kimataifa. Lengo lako labda ni kubaki kwa namna moja ama nyingine katika hiyo nchi ambayo upo. Ufahamu kwamba asylum ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo popote ulipo, nchi yote ulipo sasa hivi na haujapata makazi ya kudumu, haujapata status ya makazi ya kudumu, unaweza ukatumia hii sheria ya asylum ama hichi kifungu cha asylum kuweza kuomba hifadhi katika nchi uliopo. So lazima uweze kuprove kwamba katika nchi yako kuna tishio la usalama wako, aidha serikali, kama labda wewe ni mwanasiasa una tishio la kisiasa au la kidini au la individual. Sio lazima iwe kwamba serikali ndio inakutafuta, lakini ni lazima iwe kwamba serikali yako imeshindwa kukupa ulinzi unaotakiwa. Ikiwa kwa mfano unakimbia kwa sababu umetishiwa usalama wako binafsi, na kwa namna moja ama nyingine jeshi la polisi au serikali ya nchi yako imeshindwa kukulinda, unaweza ukaomba asylum chini ya sheria ya Umoja wa Mataifa inayoruhusu mtu ambaye usalama wake uko kwenye matishio kuomba usalama huo ama kuomba hadhi hiyo ya kimataifa na ukaweza kuruhusiwa. Wengi sana pia katika nchi ya Marekani wametumia fursa hiyo vizuri na wakaweza kuishi. Maanake unachotakiwa ni nini? Ni kuhakikishia tu watu kwamba mimi usalama wangu hauko sawa. Kwa mfano, labda nimetekwa na watu wasiojulikana, na mpaka sasa kwa namna moja ama nyingine nina wasiwasi kwamba nikirudi hawa watu bado wapo na wanaweza kunikamata. Nafikiri kwamba kama utaweza kuprove kwamba ni kweli kwamba nchi yako imeshindwa kukupa usalama unaotakiwa, unaweza kuomba asylum. Na hii kwa mfano inatokea labda umeenda na visiting visa katika nchi yoyote, labda kabla hiyo visa haijaisha, na ukahisi kwamba utakaporudi nyumbani kwenu usalama wako hautakuwa sawa, unaweza ukapetition, ukaomba hichi kitu kinachoitwa asylum. Kumbuka kwamba ni lazima uweze kuhakikishia hiyo nchi kwamba usalama wako uko mashakani. Aidha, hicho kikundi kinachokutafuta, je, ni kikundi cha namna gani? Je, kina maslahi na upande wa serikali? Ni watu tu binafsi ambao wanatafuta kudhuru maisha yako? Na kama ni watu binafsi, je, serikali yako imeshindwa kuwatafuta na kuwapata? Je, mtazamo wa serikali yako au wa hicho kikundi kinachokutafuta kiko vipi mpaka wewe uweze kuhama? Lakini pia je, huwezi, kwa mfano kama unaishi Dar es Salaam, je, ukihamia Mwanza au ukihamia Arusha, usalama wako bado unaweza kuwa hatarini, au unaweza ukarelocate, internal relocation? Kwa maana ya kwamba lazima uhakikishie kwamba sio tu kwamba ukihama mkoa mmoja kwenda mwingine utakuwa umeondokana na tishio la usalama wako. Kwa mfano hii inatokea endapo kwamba unatafutwa na kikundi fulani binafsi ambacho sio serikali. Lakini imagine ikatokea labda kwamba wewe una conflict na system ya nchi yako, kwa anayekutafuta ni system ya nchi yako. Maanake ni kwamba hata kama ukienda Arusha, ukatoka Mwanza ukaenda Arusha, ukatoka Dar es Salaam ukaenda Tanga, bado kwa sababu ya mkono mrefu wa dola ya nchi yako bado unaweza kupatikana. Lakini kama unatafutwa na kikundi cha wahuni binafsi, lazima uweze kuprove kwenye hiyo nchi uliopo kwamba serikali imeshindwa kuwapata hao wahuni, au wana interest gani ili kuweza kusababisha kwamba wewe mpaka ukawa hatarini. Yako mambo kadhaa ambayo unafaa kuona kwamba unapoomba hifadhi katika mataifa mengine, kwanza ni process ya siri. Kwa haina maana kwamba taifa lako wataambiwa kwamba yeye fulani anaomba hifadhi. Hapana, ni tukio la siri. Kwa huhitaji kuogopa kwamba labda nikienda kusema mimi nimekimbia kwa sababu ya tishio la kiusalama fulani fulani, labda serikali ya nchi hiyo itawasiliana na serikali ya nchi yako, kwa sababu ni secret. Kwa nini ni secret? Kwa sababu ni swala la usalama binafsi, na hii ni sheria ya Umoja wa Mataifa ambayo imeanzishwa punde tu baada ya vita Vya pili vya dunia. Ni kwa sababu ya matukio na majanga mbalimbali ya kivita ambayo yametokea duniani na kusababisha kuwepo na wimbi kubwa la wakimbizi wanaokimbia kutafuta usalama wa maisha yao. Mimi naitwa ArrivalTV, unaweza ukapenda kuniita Mwana Kwetu. Kazi yangu kubwa ni kuondoa stress aidha kwa mtu ambaye tayari yuko amesafiri au kwa mtu anayepanga kusafiri. I'm focusing on international matters katika masuala mazima ya uhamiaji, masuala mazima ya visa, masuala mazima ya tiketi, masuala mazima ya hotel, masuala mazima ya kuweka ground ya safari yako na kusababisha uweze kuwa salama. Sasa basi, ukishaomba kwa mfano, ukaomba hiyo asylum, kwa maana ya kuomba hadhi maalum ya ukimbizi au hadhi maalum ya hifadhi, na kesi yako ikawa iko mahakamani. Kwa mfano katika nchi ya Marekani, kama ukipetition, ukiapply asylum na kesi yako ikasikilizwa, maana yake ni kwamba hauruhusiwi kutoka nje ya Marekani katika kipindi ambacho kesi yako inasikilizwa, hata kama unayo status bado. Na ukumbuke kwamba umesema kwenye nchi yako kuna tishio la usalama wako. Sasa kwa mfano, umeenda umesema labda kwetu Tanzania ninatafutwa ni uwawe eza na watu wasiojulikana. Wote mnaelewa kwamba watu wasiojulikana walikuwepo na kuna matukio kadhaa yamefanyika na watu wasiojulikana, na kwa sababu hiyo sasa umeenda labda umesema nimetishiwa na watu wasiojulikana. Wewe lengo lako nini? Lengo lako ni kubaki katika hii nchi na ukafanya kupata hadhi ya kukaa kihalali kwa kigezo cha ukimbizi ama kwa kigezo cha hifadhi inayoitwa asylum. Sasa basi umeomba hiyo asylum, inashughulikiwa labda mahakamani, inasikilizwa na inaweza ikachukua muda tu mzuri mrefu kusikilizwa, alafu hapo hapo ukawashwa tena sasa kutoka kwenye hiyo nchi kurudi kwenye nchi ya kwako. Maana yake ni kwamba utakuwa umepoteza hiyo hadhi, kwa sababu inamaanisha kilichokuwa kinasababisha usalama wako katika nchi yako ina maana kimeondoka, na ndiyo maana umeweza kurudi. Na hii ndio sababu watu wengi ambao wako kwenye haya mataifa kwenye kigezo cha asylum wameruhusiwa kukaa, lakini kesi zao zinaendelea. Swali la kujiuliza ni kwamba je, kama kwa mfano ikithibitika kwamba ulichokieleza mahakama au ulichoeleza Wizara ya Uhamiaji ya nchi hiyo unayoomba asylum, kwa sababu kumbuka hii sio lazima iwe Marekani, hii ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukawa Sweden, unaweza ukawa Singapore, unaweza ukawa Tanzania, labda wewe sio raia wa Tanzania, lakini pia unaweza ukaomba asylum Tanzania, hifadhi maalum ya makazi kwa sababu ya hatari fulani ya usalama wako. Sasa umetoka, sasa umekuja, inamaanisha kwamba automatically utakuwa umekiuka sheria hii ya asylum. Naomba mfahamu kwamba mimi sio mwanasheria, mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Kwa hiyo ikitokea kwamba kwa namna moja ama nyingine nimeyumba kisheria kwenye haya masuala ninayozungumza ya kisheria, hatutaona haya kupokea comment yako na tutarekebika. Lakini pia we kama ni mwanasheria na unaelewa zaidi, sio mbaya ukadondosha comment. Mimi ninachopinga siku zote ni wewe kufa na unachokielewa. Ni bora unachokielewa useme ili na wenzio waelewe, na kama itatokea kwa namna moja ama nyingine umeteleza, uweze kusaidiwa ama uweze kunyooshwa ama kuelekezwa na wale wenye taaluma zao. Kwa hiyo mimi sio mwanasheria, lakini I'm trying to help you kwa sababu kazi ninayofanya ambayo nimejipa mwenyewe bila kupewa na mtu, bila kuajiriwa, ni kusanua wasafiri katika nyanja nzima za uhamiaji na masuala ya kimataifa kwa ujumla. Kwa hiyo umeomba asylum huko Marekani, umesema katika nchi yako kuna tishio, na hili tishio sio lazima liwe la kisiasa, linaweza kuwa ni tishio binafsi, labda wewe ni mfanyabiashara na kuna tishio la usalama wako kwa sababu ya biashara zako, unaweza ukaomba asylum. Au wewe kuna tishio lolote ambalo limekupata na unaweza ukaomba asylum kwamba mimi kwa jinsi nilivyo nikirudi kwenye nchi yangu sitakuwa salama kwa sababu hii na hii na hii, na kwa sababu ya sera hii na hii na hii, na kwa sababu ya kikundi hichi na hichi na hichi, nikirudi kwenye nchi yangu sitakuwa salama. Kumbe inawezekana wewe sio kweli kwamba hautakuwa salama, labda lengo lako ni kupiga sarakasi za hapa na pale kuona namna gani unaweza ukabaki katika hilo taifa ambalo upo. Kitakachofanyika ni kwamba maafisa wanaosimamia hicho kitengo wataprove beyond doubt kwamba ni kweli wewe usalama wako utakuwa hatarini endapo utarudi. So Kama kwa mfano tayari kesi yako iko mahakamani, unasikilizwa sasa, aidha upewe hiyo hadhi ya ukimbizi na bahati mbaya sasa ikagundulika kwamba haustahili kupewa hadhi hiyo ya hifadhi maalum, kitakachotokea ni kwamba utakataliwa. Na ukikataliwa, kitakachokulinda katika wakati huo ni je, wakati unakataliwa hiyo status, kwa mfano kama uko Marekani, wakati unakataliwa status ya asylum imegoma, nini kinatokea? Je, current status yako katika nchi ya Marekani ikoje? Kwa mfano, visa ambayo uliitumia kuingia nayo Marekani ikoje? Kama bado ipo active, yani bado uko kwenye active status katika nchi ya Marekani, maana yake ni kwamba hautadhurika na hayo majibu yaliyotokea katika mahakama. Lakini pia unaweza ukaomba rufaa, ukakata rufaa kwa ajili ya hatua inayofuata. Lakini kama itatokea labda ulienda na visiting visa na visa yako ime expire na majibu yakatoka kwamba asylum yako imekataliwa, kitakachotokea ni kwamba harakati za kukurudisha kwenu zitaanza. Ingawa tofauti ni kwamba sio kama zile deportation za kawaida kwamba hizo umekamatwa labda huko unaishi kinyume cha sheria, ukapakiwa kwenye ndege ukasukumwa ukaenda kwenu, au umefika airport ukukizi vigezo vya kuruhusiwa kuingia katika nchi hiyo ukarudishwa kwenu. No, kuna tofauti kwamba hii ina process pia ambapo utapelekwa kwenye kusikilizwa na mawakili maalum au na hakimu maalum anayeshughulika na masuala ya kiuhamiaji, ambapo pia unaweza ukakata rufaa. Ninachojaribu kufanya hapa ni nini? Kuna vitu unavisikia na huvielewi. Kazi yangu ni kukuelewesha. Upo Marekani, upo Canada, upo Uingereza, unasikia kitu kinaitwa asylum. Mtu anakuambia mimi nimefaili asylum. Asylum ni nini? Asylum ni hati maalum au ni hadhi maalum ya kupewa hifadhi maalum ambayo inaonyesha kwamba wewe usalama wako upo hatarini katika nchi yako mama. Nini kinatokea sasa? Labda imetokea umepewa hiyo asylum. Je, uraia wako utaukana au hautaukana? They don't care. They don't really care. Okay, na kuna nchi zingine ambazo zina uraia pacha. Kwa mfano Marekani wanaruhusu uraia pacha. Kwa hiyo unaweza ukawa raia wa Marekani kwa kupitia kigezo cha kiukimbizi, lakini pia bado ukawa raia wa nchi yako, ingawa sasa labda nchi yako haikubali vitu kama hivyo, they don't care. Sasa basi, labda umeshapewa hiyo hadhi ya ukimbizi lakini bado hujapata labda pasipoti ya nchi husika. Labda umeomba hiyo ya Marekani wamekubali, lakini hujapewa pasipoti ya Marekani, bado hujapewa citizenship ya Marekani, lakini una hiyo hadhi ya kiukimbizi. Katika sheria za kimataifa kuna document maalum ambayo wakimbizi wanaweza kuitumia kusafiri kwenda duniani kote. Issue itakayotokea ni kwamba kama utakuwa na hiyo document ya kiukimbizi ambayo tunaweza kusema ni passport ya kiukimbizi unayo. Sasa kama unayo, manake unaruhusiwa kwenda nchi zote duniani kasoro nchi ya kwako, ambao si umekimbia nchi yako bwana, manake nchi yako wewe usalama wako ni mdogo. Kwa hiyo katika hiyo hadhi ya kiukimbizi ambayo unayo, bado hujapata uraia wa hiyo nchi ambayo imekubali kukupa hiyo asylum. Hujapata uraia lakini umepata emergency, labda unatakiwa kusafiri kwenda nchi fulani, manake ni kwamba kuna document maalum inayotumika na wakimbizi ambao unaweza kupewa kwenda popote pale duniani kasoro nchi ya kwako. Kwa nini kasoro nchi ya kwako? Kwa sababu sababu za wewe kupewa hiyo hati ni kwa sababu nchi yako sio salama kwa mujibu wa maelezo ya kwako. Aidha kuna vita au kuna tishio la kukuua we mwenyewe kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za kidini, kwa sababu zingine zozote ambazo zinaweza kupelekea usalama wako kuwa sio katika hali inayotakiwa kiusalama. Kumbuka, hii sio sheria ya Marekani, hii ni sheria ya Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayekimbia usalama, anayekimbia kwa ajili ya kutafuta hifadhi ya usalama wa maisha yake, anaangaliwa kwa namna hiyo ambayo nimesema, lakini ni lazima uweze kuprove beyond doubt kwamba ni kweli kesi ulio raise kuhusu usalama wako katika taifa lako ni kweli inadhibitika bila shaka kwamba usalama wako uko hatarini. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, na kuomba sana sana uweze kusubscribe, kulike na kucomment channel hii, na kama una swali lolote la kuuliza, unaweza ukaniuliza direct, unaweza ukauliza pia wadau. Tuna wadau wengi wanatufuatilia kwenye channel yetu, tuna wanasheria humo wapo, tuna madaktari wapo, kuna watu waliosafiri wapo, kuna watu wana experience nyingi. Kwa hiyo unapofunguka nini kinatokea ni kwamba tunapata Wide range of thoughts, na hiyo itatusaidia sana. Tunachokifanya sisi ni kwamba we are sharing what we know, we are sharing what we can share. Okay? Na we pia kama una kitu unaweza kushare, share with us, we'll be so glad to know from your side. So video ya leo ilikuwa inazungumza kuhusu hadhi maalum ya kiukimbizi inayoitwa asylum, kwa maana ya kwamba kuomba makazi ambayo yanatokana na kutokuwa na usalama wa kutosha wa maisha yako katika taifa lako la nyumbani. Naomba sana kama una swali lolote unaweza ukauliza. Kwa leo nafikiri tutaishia hapo, nisingetaka kufanya video ndefu sana, lakini tulizungumza kuhusu asylum ambayo ni sheria ya kimataifa inayotoa hadhi ya kiukimbizi au hifadhi ya kiukimbizi kwa mtu ambaye anatisha.